Wapendwa katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Watoto mpo? Basi ndugu zangu, karibuni kwa tafakari yetu ya Dominika hii ya 11 ya mwaka B wa Kanisa. Kama tulivyosikia katika masomo yetu, yanatupa tafakari ya ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Katika somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha nabii Ezekieli, nabii ametabiri mti wa mwerezi ambao una kitawi kidogo anachokitoa hicho kitawi katika huo mti, kitawi chororo amesema, anakwenda kukipanda kwenye mlima, halafu kitawi hicho kinakuwa mwerezi mkubwa kabisa. Na katika mwerezi huo unakuwa ni sehemu ya ndege watakaokuja kutua na kukaa kufanya maskani hapo. Utabiri huo aliyoutabiri nabii Ezekieli katika somo hili tunauona Yesu akiuzungumzia pia katika somo letu la Injili, kwamba katika somo la Injili Yesu ametupa mifano miwili ya ufalme wa mbinguni, na amechukua mfano wa mkulima kama tulivyosikia katika somo hili la kwanza. Ukisema mti wa mwerezi, miti hii ilipatikana sana Lebanoni katika taifa la Israeli. Na nabii ametumia mfano huo wa mwerezi, na Yesu akaja akatumia mfano huo huo wa punje ya haradali pamoja na mbegu iliyopandwa kufafanua kuhusu maana ya ufalme wa mbinguni. Yesu alifafanua hayo wakati ule akijua wazi kwamba wafuasi wake na hata mitume hawakumfahamu vizuri. Yesu ndiye aliyekuja kusimika huo ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, lakini hawakujua kwamba waliye naye au wanaozungumza nao ndiye mhusika mkuu wa kusimika huo ufalme wa mbinguni. Hawakutambua hilo. Na Yesu anawafundisha taratibu kama mwalimu, akitumia mfano wa mkulima, na ile jamii kwa sababu ilikuwa ni jamii ya wakulima na wafugaji, wangemuelewa zaidi kuhusu maana ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anawafundisha taratibu kwa mfano. Ndio maana anaanza kuambia ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu ambayo mtu ameisia, na katika kusia mbegu ile yeye akaondoka zake, na ile mbegu ikakua pasipo yeye huyu mtu kujua, mpaka ikazaa matunda mengi hata yeye hawezi kujua. Kwa hiyo kumbe katika mfano huu wako watu wawili, kuna aliyesia mbegu, lakini kuna aliyewezesha mbegu ile kukua na kuzaa matunda, na hatimaye yale matunda yamekuwa ni faida kwa watu. Mfano huo unaonyesha jinsi Yesu alivyoanza katika maisha duni, kwamba alikuwa katika maisha duni, alizaliwa katika maisha duni, hakuzaliwa katika maisha ya kifahari. Kwa hiyo anayekuja kusimika ufalme ni wa aina hiyo, kwamba katika maisha yake hayo duni aliyozaliwa nayo, katika maisha ya kawaida, na watu hawajatambua kwamba ufalme huo ndiye msimikaji wa huo ufalme. Na huu mfano wa pili unaelekea huko huko. Hiyo punje ya haradali anayozungumza Yesu ni ndogo sana, lakini ikisha kuoteshwa inakuwa mti mkubwa mkubwa kabisa, hata ndege wa angani wanakuja kufanya maskani ndani mwake. Anaonyesha kwamba katika kuusimika ufalme wa mbinguni, alipokuja kuusimika huo ufalme wa mbinguni, anaanza katika hali ya chini, lakini baadaye ufalme huo utaenea ulimwenguni kote.
Anataka kuambia anavyoeneza ufalme huo, neno hilo analolipanda kwa watu litaenea duniani kote. Lakini linaanza katika hali ya chini, hali duni. Na hata wale mitume waliokuwa wafuasi wake walioanza kuhubiri habari za Kristo mfufuka walikuwa ni watu duni duni tu, ni watu wavuvi wa kawaida, watu wa kawaida tu. Hawakuwa wasomi sana, wana falsafa, ni watu wa kawaida. Lakini hao hao watu wa kawaida wametufanya leo hii tuko hapa kanisani. Wamejenga misingi mikubwa, misingi katika kanisa kiasi kwamba tunajivunia kuwa na kanisa leo hii. Kwa hiyo walianza katika hali hiyo, na ndio maana Yesu anataka kuwafundisha mambo makubwa, mambo mazuri yanaanza katika hali ngumu, katika hali ya shida na uvumilivu mkubwa, na hatimaye yakatokea matunda mazuri. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Yaani katika kujenga huu ufalme wa Mungu ulijengwa katika watu ambao walijitolea, wakajitoa katika maisha yao katika hali ya uduni, lakini mwisho wa siku leo tuna kanisa, tunajivunia kuwa na kanisa. Tunaona matunda hayo. Ni mbegu ambayo ilisiwa lakini ikapata baraka za Mungu, baraka za Mungu na ikazaa matunda. Ni mti ambao ni mti ambao ulikuwa mti mdogo sana kama tulivyoambiwa katika somo la kwanza, lakini baadaye umekuwa mti mkubwa sana. Ndio kanisa lenyewe tunaloliona hili sasa. Kumbe Mwenyezi Yesu anataka kutuambia katika ufalme huo anaoujenga, katika ufalme huo anaouleta kwa watu, unaanza taratibu kidogo kidogo na mwisho unakuwa kitu kikubwa, lakini ndani yake kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kumbe, ndugu zangu, wale wasikilizaji tumesikia katika somo hilo la Injili, waliendelea kumsikiliza na aliendelea kuwafafanulia kuhusu ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, ufalme wa mbinguni kama tuliona wale ndege wanakuja kukaa kwenye ule mti, kuweka viota vyao kwenye ule mti, kanisa linawaalika wote. Ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wote, hakuna ubaguzi ndani mwake, ni kwa kila mtu. Ufalme wa Mungu hauchagui kabila, hauchagui sijui rangi, hauchagui umri, ni kwa wote, na wote wanaalikwa kwenye huo ufalme. Mimi na wewe wote mnaonisikiliza tunaalikwa katika ufalme huo wa Mungu. Ndugu zangu, tunautamani kiasi gani huo ufalme wa Mungu? Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hiyo ni lazima, kama tunataka kuingia kwenye huo ufalme wa Mungu, ni lazima tuwe na nia na shauku ya kuweza kuingia huo ufalme wa Mungu. Tukiwa na nia hiyo, tukiwa na matamanio hayo, Mwenyezi Mungu atatujalia neema na baraka tuweze sasa kupambana na changamoto za imani yetu, changamoto tunazokutana nazo katika Ukristo wetu, tuweze kusimama imara ili kusudi tuweze kuvishinda vishawishi na majaribu yote, hatimaye tuweze kuuona huo ufalme wa mbinguni. Wapendwa, mara nyingi sisi Wakristo na binadamu wengine tunaishi katika ulimwengu ambao una magumu mengi, una changamoto nyingi. Na katika ulimwengu tunaoishi bado sisi tunapaswa kutenga muda kwa ajili ya kuusaka ufalme wa Mungu. Hebu jaribu kujiuliza wewe, katika siku umetenga muda kiasi gani wa kuusaka ufalme wa Mungu? Tunasaka maisha, tunapambana na maisha, ni kweli. Tunaamka asubuhi, tunakwenda kwenye shughuli zetu za kila siku tukitafuta maisha. Lakini je, unautafutaje ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu? Katika siku hii moja tu umetenga muda kiasi gani wewe ya kutafuta ufalme wa Mungu? Ukianza kuangalia, ukichunguza sana kwa makini, utagundua ni muda kiduchu sana ulionao, na wengine hawana hata muda kabisa kwa ajili ya kusaka ufalme wa Mungu. Siku nzima inaweza ikapita bila hata kuongea na mtu. Siku nzima inaweza ikapita, lakini haipaswi kuwa hivyo. Ufalme wa Mungu unapaswa kutafutwa kwa nguvu zetu zote. Ufalme wa mbinguni lazima tuupiganie. Pamoja na kwamba Kila mtu ameandaliwa nafasi katika ufalme huo, lakini inategemea juhudi yako wewe, mapambano yako wewe na juhudi zako ndizo zitakazokuamulia kwamba uweze kuuona au kuingia ufalme huo. Kwa hiyo kumbe kila siku ni lazima tupambane. Wengine wanakuja mara moja kanisani siku ya Dominika, basi wakishapata siku ya Dominika kanisani, basi tutaupataje huo ufalme wa mbinguni kama hatujatenga muda kwa ajili ya kutafuta? Ni lazima kila mtu atambue na awe na hamu ya kutafuta. Na kama usio na hamu ya kutafuta sijui gari, kutafuta sijui nyumba, sijui kutafuta nini, shamba na nini, kiwanja, lazima kila mmoja awe na hamu ya kupambana na kusaka ufalme wa mbinguni. Tumuombe Mungu atupe neema hizo ili kila mtu ajitambue kwamba kumbe ufalme wa mbinguni ni muhimu katika maisha yangu. Ni muhimu kuliko hata kazi ninayokwenda kuifanya. Ni muhimu kuliko vyote ninavyokwenda kuvifanya. Katika maandiko matakatifu tuna maandiko matakatifu, Yesu anatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtapewa kwa ziada. Utakula nini? Utapewa kwa ziada. Utalala wapi? Utapewa kwa ziada. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote utapewa kwa ziada. Tumuombe Mungu tujitambue hivyo kwamba ufalme wa mbinguni ni muhimu katika maisha yetu na kila mmoja wetu aweze kutamani ili aweze kuingia. Wapendwa, katika somo la pili Mtume Paulo ametupa angalisho. Tunapopambana kutafuta ufalme wa mbinguni ni lazima tuhakikishe matendo yetu yanakuwa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Matendo yetu lazima yawe ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ipo siku kila mmoja atahukumiwa kwa sababu ya matendo yake. Na hayo matendo tunayoyafanya katika dunia hii ndiyo yatakayotuamulia tuingie ufalme wa mbinguni au tuukose. Paulo mtume ametuambia katika somo la pili kwamba ni lazima kila mtu ajitahidi kupambana matendo yake yaweze kuwa mazuri ili kila mtu aweze kutoa hesabu nzuri ya maisha yake siku ya hukumu. Ametuambia Paulo. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili kila mtu ajipambane kadiri awezavyo ili aweze kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafanya maandalizi ya huu ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, taifa la Mungu, leo kama nilivyowaambia katika utangulizi wetu, watoto wetu watapata komunyo ya kwanza. Wametamani na wamesoma kwa mwaka mzima, na leo hii wana shauku ya kumpokea Yesu. Wanaona sisi wakubwa wao, baba zao na mama zao na kaka zao na dada zao tunampokea Yesu. Wao wanatamani, na leo imefika siku. Leo imefika siku yao. Wamejiandaa kwa ajili ya kupata komunyo ya kwanza. Watoto mpo? Watoto wanaonyesha wako ndani ya kanisa takatifu Katoliki la kimisionari na la mitume.
Na kumpokea Yesu. Kabla ya kupokea mnapaswa kufanya nini? Kabla ya kuja kukomunika na kumpokea Yesu unapaswa kufanya nini? Rudia tena. Kuungama dhambi zako. Lazima uwe msafi kiroho ndipo uje kumpokea Yesu. Ukiwa sio msafi kiroho, lazima ukimbilie sakramenti ya upatanisho ndipo uweze kuja kumpokea Yesu. Watoto wa Mungu, sisi wakubwa zenu tulishapata komunio, lakini komunio tulioipata tunamwomba Yesu aweze kutusaidia katika maisha yetu, tutembee na yeye katika maisha yetu. Na ninyi pia mtakapompokea Yesu mnapaswa kutembea na Yesu katika maisha yenu. Katika maisha ya kila siku mnapaswa kutembea na Yesu. Leo mna hamu sana ya kumpokea, sio? Leo mna hamu ya kumpokea Yesu. Msije mkamchoka kama baadhi yetu wakubwa wenu tulishamchoka, watu tumekaa miaka na miaka hatuji tena. Msije mkamchoka. Wakubwa wenu wengine wameshaanza kumchoka, wakubwa wenu baadhi. Msije mkamchoka Yesu. Kila siku muwe na hamu ya kumpokea Yesu. Ukimkosa ujisikie uchungu. Kama hujampokea Yesu ujisikie umepungukiwa, umekosa kitu cha maana sana katika maisha yako. Maisha yako ambayo utakuwa unaishi katika dunia hii, ukimpokea Yesu atakusaidia, utakuwa na nguvu na utakuwa na neema ya utakaso. Na ukiwa na neema ya utakaso utakuwa na nguvu ya kuweza kupambana na vishawishi na majaribu mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo unapompokea Yesu mara kwa mara, kazi yake unapoungana naye anakukinga, anakusaidia kupambana na vishawishi na majaribu mbalimbali ambayo unaweza ukakutana nayo katika maisha yako. Kwa hiyo usimwache Yesu hata mara moja. Mmenielewa watoto? Mshike Yesu kila siku, sawa? Usimwache Yesu hata mara moja, kwa sababu yeye ndiye atakaye kusaidia kuongoza maisha yako na kukusimamia na kukukinga na madhara na majanga yoyote. Atakuwa ukiwa mikononi mwake utakuwa salama. Ukiwa mikononi mwa Yesu, ukiwa mikononi mwa Kristu utakuwa salama. Lakini usipokuwa mikononi mwa Kristu, matokeo yake utakuwa katika hatari, utakuwa katika misukosuko, na hatari hizo zinaweza zikasababisha roho yako ikapotea. Tuwaombee wazazi ambao ndio walezi wa watoto hawa na wasimamizi, wakawasimamia hawa watoto waweze kukua katika imani kama walivyosali kwenye nia ya misa. Waweze kuwasimamia watoto hawa, wasipokee kwa mazoea, waweze kuwafuatilia vizuri, kwa sababu kama wazazi sisi hatutamani masakramenti hayo, ni vigumu sana mama au baba kuweza kumuuliza mtoto na kumsisitiza aweze kutamani hizi sakramenti. Kwa hiyo tunawaombea na ninyi wazazi na wasimamizi ambao watoto wenu mnafurahi leo wanapata komunio ya kwanza, lakini mna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba watoto hawa wanalelewa vizuri katika imani Katoliki. Wanapata komunio hivi, wanapata kipaimara, mwisho wa siku wanakwenda kukanyaga mafuta. Wanasimamiwa hivi, wanapata komunio hivi na kipaimara, mwisho wa siku wanakwenda kukanyaga mafuta, wanaacha ile imani ambayo tumewafundisha sisi. Tatizo ni kwa sababu wazazi na wasimamizi bado hatuko vizuri. Mtoto mleavyo ndivyo. Kwa hiyo naomba wazazi, mnayo kazi. Mwenyezi Mungu amewapa jukumu hilo, na hivyo basi mnapokuwa ni wasimamizi wa watoto hawa na mmewaleta duniani humu, lazima mhakikishe kama mnavyohangaika kuwapatia chakula cha kimwili, mna wajibu pia wa kuwapigania waweze kupata chakula cha kiroho. Mtoto Hawajui, akija anasema baba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nimemaliza. Ndio tunaungama hivi kwa kukurupuka hivi. Hawa wamefundishwa vizuri kuungama, sio? Kuna hatua za kuungama, sio? Watoto mnazijua eh? Mmefundishwa vizuri hatua za kuungama. Ya moja wapo, hatua moja wapo ni ya kwanza, kumuomba Roho Mtakatifu afanye nini? Lakini kwanza unapomuomba Roho Mtakatifu lazima uweze kutambua makosa uliyoyafanya, matendo uliyoyafanya, na ukishatambua lazima kujuta. Lazima kujuta, kusikia uchungu kwamba nimemwacha Muumba wangu, nimemkosea Mungu wangu. Kwa hiyo ni lazima unapojuta sasa ndio unachukua uamuzi sasa wa kwenda kutubu na kuungama hiyo dhambi. Kwa hiyo ni lazima mjue hivyo, mmeshafundishwa vizuri, ndio maana nawapa komuniko. Nisingewapa kwa sababu mnatambua namna ya kuungama. Bila kuungama huwezi kukomunika, lazima utubu kwanza na ujue namna ya kuungama. Na jinsi mlivyoungama juzi, basi niliona mnaungama vizuri, walimu wamewafundisha vizuri, na muendelee hivyo hivyo kukimbilia sakramenti ya upatanisho. Na wazazi muwahimize kila wakati, muwahimize kabla ya kukomunika. Hao watoto lazima muwahimize, nenda kaungame kila Jumamosi, wakati gani, wahimizeni. Tuwaombee basi waamini wote, kama tulivyosikia katika mahubiri yetu, ufalme wa mbinguni ni kitu cha kwanza katika maisha yetu. Yesu ametuambia tuusake huo ufalme, tutafute kwa nguvu zetu zote. Ni ndio kitu cha msingi kabisa, na ndio maana tuko kanisani hapa wote hapa tunatafuta huo ufalme tuuingie. Mungu atujalie na atupe neema zake kama alivyofanya ile mbegu ikakua bila yule mpandaji kujua, atusaidie ndani mwetu pia aweze kupanda hiyo mbegu ya ufalme wa mbinguni, hatimaye tuweze kupata matunda ya kuingia huo ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.